Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online. Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Zuchu ameweza bwana kuposti hii video akiwa hapa na sijui alikuwa na shoot wimbo wake wa Amanda na nini. Alafu hapa kwenye maoni ya watu kila mmoja ameongea lake. Kama huyu hapa anasema hachoki kutupigia kelele, huchoki kutupigia kelele we binti. Huyu akaja akasema kwamba dada amekuita hapo, umeitwa, unafanya nini humo? Huyu akaja akasema kwamba na hayo mabega utafikiri wabeba magunia Kariakoo, Amanda miwasho. Watu wana hasira. Huyu akaja akasema nimeumia sana, unamfananishaje Zuchu na magunia ya Kariakoo? Lakini huyu akaja akasema Zuchu wangu kipenzi Amanda, YouTube ina 4 million. Kwa sababu kwamba mwanzo nilijua jini aisee. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Huyu anasema kwamba kuna kitu kilikuwa kinanikwaza sana, nimeshindwa kunyamaza sasa. Anasema hivi, kwa nini huo wimbo wa Lo Mondi ndio anaupromote sana kuliko huyo mwenye wimbo wake Ciara? Anasema maana ukiangalia kwenye akaunti ya Ciara hapromote wimbo huo wimbo, lakini mzee wetu Mondi kila muda IG story yake ukiangalia ni wimbo wa Lo tu. Mondi ni mkubwa, aache mambo ya kujishobokesha kwa mtu akipiga wimbo pamoja naye na mtu wimbo wake mwenyewe hapromoti, basi Mondi tulia tu, brand yako ni kubwa, kuna mengi, kuna wengi wanaokutazama. Sisi tunaamini Diamond Platnumz wewe ni mkubwa kuliko hata huyo Ciara. Nasema not mwenye akili timamu, wenye akili timamu ndo atakuwa nielewa. Huyu akaja akasema hiyo ni international brother, lazima promote kazi, Bongo Flava iondoke. Anasema tumia akili kama hauna elimu. Huyu akaja akasema umeelewa lakini pole sana Mwafrika. So huyu hapa anasema pole sana kwa watu ambao wanampinga kwa sababu kwamba ushetani fulani hivi da, Mungu akusaidie Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba sawa malaika wa mbingu mwenye maono. Du.